Ni vipi naweza kunogesha, furahisha na pendo likole? Nieleze kitu gani sijafanya au nafanya unahisi nakosea? Ni wapi nitashika ukaridhika, burudika na pendo liendelee? Maana imekuwa nongwa kisarika, unanambia siwezi mengine, mapenzi ya upepo, mana bendera mama we. Mwenzako moto hauzimi, hauzimi, mwenzako moto hauzimi. Yeah, mimi naitwa Benson. Ni msanii mpya wa kizazi kipya, natokea Tanzania House of Talent. Yeah, nimetoa wimbo wangu mpya unaitwa Hauzimi. Yeah. Kwanza mimi natokea Arusha. Natokea Arusha, Arusha Ngarenaro. Yeah. Natokea Arusha, nimezaliwa huko, nimekulia huko, nimesoma huko. Baada ya kumaliza shule ndo nikawa nahangaika hangaika na muziki na kutafuta management au sehemu yoyote ambayo anaweza akanishika mkono na mimi kufikia ndoto zangu zile ambazo nilikuwa nawishi siku nyingi. Hauzimi ni wimbo wa kimapenzi ambayo namzungumzia msichana ambaye mwanzo alikuwa ananipenda sana, nampenda sana, yani tunapendana sana, ananisifia sana kwa vile ambavyo nampa mahaba. Lakini mwisho anakuja anageuka, anakuwa anafanya vitu ambavyo havipendezi. So ndo kama namuuliza nini ambacho mimi nafanya ambacho unahisi kwako hakiko sawa. Yani, na pia Jay Melody ndo writer wa hii song Hauzimi.
Kipindi hii ngoma anaiandika Jay Melody, ulikuwa naye?
Yeah.
Na feeling gani labda kipindi ambacho mnaandika hii ngoma mlikuwa katika wakati gani? Mlikuwa hamjala au vipi?
Yeah, kama ulikuwepo, lakini nafikiri tukiwa labda hauna kitu au ukiwa una shida, ukiwa na njaa sana ndo unaweza kufanya kitu kizuri.
Ushirikina kwa upande wako una nafasi gani?
Zero. Zero.
Zero.
Yeah. I say katika watu ambao hawaamini ushirikina mimi ni namba moja. Siamini kabisa katika ushirikina.
Tunataka tufahamu msanii ambaye aliyekuinspire mpaka wewe kuingia huko katika sanaa yako ya muziki ni msanii gani?
Kiukweli ni wasanii wengi. Nilikuwa napenda kusikiliza nyimbo za zamani na nilikuwa napenda kusikiliza, nimemsikiliza sana Barnaba, Jux, Ben Pol na wasanii wengi ambao wanafanya vizuri. So siwezi kusema moja kwa moja kwamba ni msanii gani ambaye ameni-inspire.
Lakini kuna kuwa na msanii ambaye ni mmoja ambaye wewe ndiye aliyekutengeneza kifikra na aliyekutengeneza kimfumo wa akili mpaka ukaingia katika sanaa ya muziki. Hawawezi wakawa wasanii wanne, hawawezi wakawa wasanii sita. Mmoja tu ambaye wewe ndiye alikushawishi na ukaupenda muziki. Ni msanii gani?
Malo.
Muziki wa sasa hivi Bongo ni muziki ambao wa piga ni kupige. Fitna zipo, chuki zipo. Je, kiupande wako wewe binafsi umejipangaje kwenye hizi vita ya Bongo Flava au ni vita ya uimbaji wa Tanzania? Nini siri ya wewe ulivyojipanga katika kambi yako?
Kiukweli kwanza uanze kuwa na kazi nzuri. Umtegemee Mungu kwa kila jambo, kila hatua dua. Unajua ukimtegemea Mungu kwa kila jambo na ukiwa unafanya kazi nzuri, nafikiri mambo yanaweza kwenda poa tu.
Ukuogopa nyimbo yako kufungiwa labda kama nyimbo zingine ambazo zilizokuwa zimepata bahati ya kufungiwa au bahati mbaya kufungiwa? Ile kile kipande cha kusema kumwaga shanga kwenye ile ngoma yako, ukuogopa labda kwenye kile clip ambacho ulichokuwa umekishuti kufungiwa nyimbo yako?
Hapana, kwa sababu pale hamna tuseme maungo yoyote ambao unaona yako wazi. Zile ni shanga.
Tumekiona pale hivi.
Zile ni shanga kama ulivyoziona, lakini pia tulikuwa tunaweka uhalisia. Maana uwezi ukaimba shanga alafu ukaweka labda ukaweka kitu kingine tofauti na hicho, utakuwa umeongopea watu. Unanielewa?
Sawa, lakini tumekiona pale kiuno kweli kimemwagika shanga pale. Haukuogopa chochote kile labda kufungiwa nyimbo yako?
Hapana, mimi nilichokuwa nazingatia kwamba nifanye kazi nzuri ambayo watu wanahitaji. Unajua huwezi ukamlisha mtu kitu ambacho hakitaki. So wakati mwingine inabidi uwe unafanya hivyo.
Nani ambaye aliyekushawishi? Au wewe mwenyewe ndio uliyetaka iwe vile au director?
Ni director. Director ndo alisema lazima tufanye hichi.
Kibongobongo tunasema kwa skendo zikiwa nyingi sana yako ya mziki na drop. Kwa kweli ni kweli au si kweli?
Inategemea kwa sababu watu wengi wanapenda habari hizo. So inaweza ikakupandisha au inaweza ikakushusha. Kwa hiyo kuna mawili. Yeah.
Usingekuwa msanii wa Bongo Flava, ungekuwa nani labda? Au tungemuona Benson kwenye tasnia gani ya Bongo Movie au mwanasiasa?
Hapana, ise kiukweli napenda sana kuimba. Yaani ungenikuta tu naimba hata mtaani ningekuwa naimba.
Kibongobongo, msanii gani ambaye unapenda sana kumwangalia kwenye social media, especially Instagram?
Instagram. Napenda sana kumwangalia Nandy.
Ben Pol, Jux, Diamond, Kiba. Napenda kuangalia wasanii tofauti tofauti ili kupata vitu vya tofauti.
Kwa nini Kiba?
Kwa sababu napenda anavovaa, anavojiweka, yani hayuko complicated.
Yani ni msanii gani ambaye ukikaa naye yani liwekwe bato atoki?
Yoyote akiweka na mimi hatoki.
Nielezeshe.
Siwezi kutaja, nishasema yoyote, yoyote, kwa hiyo akiweka na mimi hawezi kutoka.
Basi ndio tunamchukua mzee baba pale, tunamweka pale mbele pale.
Mzee baba nani?
Diamond pale.
Hatoki pia.
Unawaambia nini mafans wako kulingana?
Kiukweli kwanza nawapenda sana na nawashukuru sana kwa jinsi ambavyo wamenipokea. Wamenipokea kwa ukubwa sana, tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimefikiria. Waendelee kufuatilia mziki kutoka kwangu, waendelee kuomba wimbo radio na TV station mbalimbali, na wanifuatilie kwenye mitandao mbalimbali kama Instagram natumia official Benson TZ, Facebook natumia Benson William, na YouTube ukitaka kupata ngoma yangu ukiandika Benson tu, ukiandika Benson Hauzimi unaweza kuipata na unaweza kuiona na kuilike na kushare na wengine.